Ongea na wewe. Yaani kuna mwanaume wangu upoje?
Eh, nini?
Yaani wanaume wenzako wote wana magari, mwenzako hadi nakuwa naona aibu. Hujui kutafuta hela mume wangu.
Unatakaje? Wewe unatakaje mpenzi wangu?
Tafuta hela, wenzako wanamiliki magari, wanamiliki nyumba. Mwenzangu kila siku tupo tu hapa.
Nisikilize mke wangu, nitafanya kila njia, nipo tayari kwa lolote lile, ili mradi nipate pesa. Bro, mi nayatamani haya maisha, niwe na maisha fulani, yani niwe na ndinga, niwe bosi kama wewe.
Una moyo?
Kwa nini?
Sina baba wala mama.
Kivipi bro?
Nishatoa kafara.
Oya bro, mimi nataka niwe maisha kama ya kwako, mimi nataka niwe na hela kama za kwako, mahela hivi kama unayoonyeshaga yale.
Niambie mwana. Ah, una ujasiri?
Na mimi nipo tayari kwa lolote.
Utaweza?
Eh.
Mimi mwenzako nimezikwa siku 7 ndio nikafufuka na hela. Utaweza?
Ah, ni aje?
Oya baridi mwanangu, kama kawaida.
Kama kaa, uko poa?
Eh, mwanangu sikia.
Niambie mwanangu.
Twende direct. Mimi mwanangu nataka unipe njia mwanangu. Mimi napenda hivi mwanangu, mambo kama haya hapa mwanangu. Wewe umenyooka mwanangu. Mimi nataka pesa kama wewe. Ni drive gari nini ndinga, unajua unyamwezi.
Kwa hiyo unataka maisha, si ndio?
Eh,
Ah, unaweza?
babu mimi naweza kwa lolote.
Kuna mzungu mmoja wewe nikikupa, ukienda naye sawa, sijui gari takataka zote hizi fresh tu mwanangu.
Eh, eh. Oya, kweli?
Kweli, amini nakwambia.
Si wa kike lishangazi?
Wa kiume mwanangu.
Vipi baby?
Da, mimi naona utajiri tuachie tu wenzetu.
Nini sasa?
Wewe elewa hivyo tu, tuachie wenzetu.
Je, na maisha wenzangu wanapendeza, mimi sipendezi baby.
Tafuta mwanamume mwingine tu.